Yes.
Kinafanya kazi kubwa ya kumweka mbali na Mungu wake. Unapoona kifungo chochote, kitu muhimu cha kuangalia ni kuangalia usiwe mbali na Mungu.
Yes. Yes.
Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 3.
Zaburi sura ya 2 mstari wa 3, maandiko yanasema, wanasema tujiondoe katika utawala wao,
Wanasema tujiondoe katika utawala wao,
tutupilie mbali minyororo yao.
tutupilie mbali minyororo yao. Rudi kwenye Biblia Kiswahili, hicho ni Kiswahili cha kisasa. Wanasema maana yake kifungo ni kutawaliwa. Kifungo ni kutawaliwa.
Mstari wa 2,
Ndio.
sura ya 2 mstari wa 3 anasema, na tuvipasue vifungo vyao,
Na tuzipasue vifungo vyao
na tuzitupilie mbali nasi kamba zao.
na kamba zao. Rudia tena, tuvipasue vifungo vyao
Vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi
na kutupia mbali nasi kamba zao.
kamba zao.
Nataka uangalie, tuvipasue vifungo vyao. Vifungo ni nini?
Yes.
Ni kutawaliwa.
Yes.
Unaporudi kwenye Biblia hii kwenye Kiswahili, maana kifungo ni kutawaliwa.
Yes. Anasema mstari wa 2 sura ya 3 anasema, na wanasema tujiondoe katika utawala wao.
Wanasema tujiondoe katika utawala wao, tuvipasue vifungo vyao, tujiondoe katika utawala wao.
Yes. Vifungo vyao.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Maana kifungo ni kutawaliwa, kumilikiwa, kutiishwa, kuendeshwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo wanasema tujiondoe katika utawala wao.
Wow.
Kura anasema na tuvipasue vifungo vyao.
Tupasue vifungo vyao.
Haleluya.
Amen.
Maana kifungo chochote kipo kwa ajili ya kutawala.
Yes.
Maana ni kuondoa kwenye utawala wa Mungu ili utawaliwe na mateso, ili utawaliwe na mofu.
Ndio. Yes. Yes.
Maana kusudio la kifungo ni kutawaliwa.
Ndio.
Kukataa kifungo ni kukataa utawala wao, ni kukataa utumwa wao, ni kukataa kugandamizwa na wao.
Oh yes. Amen. Amen.
Sema ninakataa kila kifungo kilichonitawala, ninakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Ninakataa kila kifungo kilichonitawala. Nakataa kwa jina la Yesu.
Roho ya umaskini, wewe ni kifungo.
Roho ya umaskini, wewe ni kifungo.
Roho ya mateso, wewe ni kifungo.
Roho ya mateso, wewe ni kifungo.
Kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hauwezi ukakata kifungo kama hujagusa utawala.
Yes.
Ndio maana nimesema aliyefungwa amehukumiwa.
Ndio.
Kuna utawala uliohusika, kuna mamlaka imehusika.
Yes. Ndio.
Ndio maana nasema tunakataa utawala wao na tuvipasue vifungo vyao.
Wala wao. Yes.
Tunakataa utawala wao.
Yes.
Tunakataa kutawaliwa na umaskini.
Amen.
Tunakataa kutawaliwa na magonjwa.
Amen.
Kifungo kinapokuwa juu yako kinakuendesha.
Ndio.
Unakumbuka yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu? Biblia inasema aliuza mali zake
Yes. Zote.
kwa ajili ya kifungo. Kilimtawala kikamfanya kuwa maskini.
Yes.
Ingawa alikuwa na mali, ingawa alikuwa na vitu, lakini kwa ajili ya kifungo kikamtawala mpaka kumpeleka kwenye umaskini.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kifungo cha madeni kinakutawala mpaka unakuwa mtumwa.
Yes. Ndio.
Unajaa hofu kila mara.
Yes.
Unaanza kuogopa watu, unaanza kuogopa kuongea.
Yes. Yes.
Hata ukiwa katikati ya watu na kitu kizuri huwezi ukitamka, kwa sababu unatawaliwa na kifungo.
Ndio. Yes. Yes.
Kifungo cha uovu kinapotawala mtu kinamwondolea ujasiri.
Ndio. Ndio. Yes.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Maana kifungo ni kutawaliwa, ni kumilikiwa.
Ndio. Ndio.
Leo nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo nakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Leo nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Leo nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ninakataa kutawaliwa, kumilikiwa na kifungo chochote kwa jina la Yesu.
Ninakataa kutawaliwa, kumilikiwa na kifungo chochote kwa jina la Yesu.
Leo ninasema, leo ninasema, tunakataa utawala wao, tunakataa mamlaka zao, tunakataa Ajenda zao tunakataa, hukumu zao tunakataa, mashauri yao tunakataa, baraza lao tunakataa, madhabahu zao tunakataa, uchawi wao kwa jina la Yesu.
Leo ninasema, leo ninasema, tunakataa utawala wao. Ninakataa mamlaka zao. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.